Nishikie huyu jamaa bwana.
Ni mamangu ndio unafanya.
Mova, nishikie huyu jamaa. Shida yako ni gani?
Ni nini unafanya, babe?
Bro.
Nipatie hiyo simu yangu na
Leta hiyo simu hapa.
Mova, nishikie huyu jamaa.
Hata hii simu
nipatie hiyo simu.
Mova, si ushike huyo jamaa.
ni mimi ndio nimenunua.
Come back.
Umeharibu na unashinda hapo kutuambia madam baba.
Unabeba bag ya nani? Rudisha hiyo bag huko.
Sasa unataka kuachia watu.
Madam.
Wewe bana, ni nini jamaa?
Ah, bro, si uache niongeleshane na madam.
Unamuongelesha ni wako.
Bro.
Sasa wewe unanicheat aje? Ndio hii nimeona messages nikasoma nikaconfirm namba ni ya mamangu.
Leo unafuata mambo zao. Si venye sisi si venye unataka.
Acha si nitaenda na yeye.
Eh? Utaenda na yeye kwa nini?
Ai, achana na mimi.
Nawapenda suti.
Wewe unanicheat aje na mamangu?
Wachana na hiyo story.
Kichwa yako ni mbaya.
Cheki.
Sasa anapinga aje na namba ni ya mamangu?
Wewe bana, wacha wewe najua wewe
Shida nini bro, acha kuniletea.
Achita Eh?
Wewe acha kuniletea shida zako. Unaniletea shida.
hebu
Huyu ni fala
Wewe.
kaa na huko wewe.
sana.
Bro,
Kumbe nilikuwa nadhani
Wewe
unapigana.
niko na mtu na niko na fala hivi.
cheki brother. Brother, tutakosana na wewe.
Na hii simu hata ni mimi ndio nimenunua na sasa
Bro, acha madam. Piga huyo jamaa. Unapiga huyo jamaa wako. Bro, acha.
Hebu mwache brother.
Bro.
na yeye vizuri, nikazaa, nikarudi kazi yenye which nilikuwa naelekea hiyo time nimekutana na sisi. Yeah. Sasa mimi hapa sikuwa najua naweza kuwa na guts za kunicheat na mamangu. Eh? Ananikula huku anakula mamangu surely. Si unaona hiyo si kitu poa na mamangu.
Nini chenye umewahi na huyu jamaa kenye kinaweza fanya uregret ama ukumbuke sana?
Unaona hata hii saa hii nilichora tattoo jina ya huyu jamaa.
Tattoo.
Eh?
Ulichoranga tattoo yake?
Nimechora, ni venye iko hapa siwezi waonyesha.
Umechora wapi?
Eh, nimechora huku ndani siwezi onyesha. Eh?
Umechora tattoo huku ndani?
Yeah.
Anaonanga tu peke yake.
Yeah.
Anaonanga tu mkifanya hiyo mambo.
Yeah, ni yeye ndiye anaweza ona.
Wapi hapo space utuguzie hata basi juu nini?
Amechora tattoo huku ndani.
Ah, huku naye huwezi ona juu sasa siwezi toa nguo waonyeshe.
Ni jina yake umechora tattoo huku ndani.
Yeah, ni jina yake. Hata sasa watu walikuwa wanasikia ati amelala na mamangu amkule tena kuja kule msichana wake. Eh? Si unaona hiyo ball sasa?
Sasa anawakulanga sasa.
Ai.
Sasa si anawakulanga.
Sikuwa najua lakini sasa nishajua. Si unaona sasa hiyo kitu.
Ama iko aje na Mova? Si anawakula. Guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We appreciate and we thank for those who have been subscribing to this YouTube channel. Now we are road to 20K subscribers manze. Tukifika 20 tupee hadi 30K subscribers tukipandanga. And now behind the camera we have one and only Moffat and the helper of Tycoon, Busy Tycoon, ndo tuko naye. On set we have this beautiful lady, atatuelezea anaitwa nani, na tumejaribu sana cause the jamaa amekasirika akaenda wakati nimesema tukae chini tuongeleshane. Jamaa amekasirika akaenda. So I'm here with this lady, atatuelezea yeye mwenyewe yani ako na mpango gani na mpangilio mgani kulingana na venye hii mambo inaendelea. Madam, karibu.
Sasa asante.
Sijui hata nilisahau jina yako. Sijui ulisema unaitwa nani?
Naitwa Joy.
Unaitwa Joy. Joy, thanks for understanding na kwa kunipea hii muda tuongeleshane kidogo. Joy, mlikuwa mnaenda wapi for the first place? Now niambie tu kweli.
Tulitoka kwa nyumba, nilikuwa naenda kazi, yeye pia alikuwa anaenda kazi.
So mlikuwa mnafanya kazi pamoja?
Hapana.
Hamfanyi kazi pamoja.
Yeah.
Okay, if I may ask, what has happened? Si kwa ubaya. We hii kitu before it happened. There's a day umeshu because we normally find nini couples ukimuuliza anasema tuko sawa. But kwa follow up anasema hata mi I was nilikuanga na shuku hii kitu. I was doubting one. Yani sikuwa nataka kutoa, wanasemanga aje, sikuwa nataka kutoa privacy zetu. Niambie tu ukweli. Umeshuku huyu jamaa?
Sijai mshuku, yani like sijui kama naweza fanya kitu kama hiyo. Nimekuwa shock sana juu.
Hebu ongeza sauti kidogo na uchangamke kidogo.
Like nasema sijai mshuku juu sikujua naweza fanya kitu kama hii na mamangu mzazi. Eh? Like sometimes nikiongea na mom, yeye pia anamsalimia. Eh? Saa zingine hata namtuma home anapeleka vitu anapelekea mom. Yeah, kitu kama hiyo. Sijai shuku naweza fanya kitu kama hiyo.
Na according to you ni relation gani inakuanga kati ya huyu bwanako na mama? Yaani venye wanaongea, wewe ukipimia ka relation kana kuanga aje?
Okay, unaona tuseme like tukiwa kwa nyumba na mama amepiga. In fact mama huwa ananipigia, si hata yeye. Eh, unapata tu mama atasema, "Ah, gotea huyo bwanako," si ndio? Sasa mimi pia si ni bwanangu na ni mamangu, siwezi kataa. Saa zingine hadi nampea simu anamuongelesha, eh. Sikujua naweza fanya kitu kama hii na mamangu. Eh, na kulingana pia na place tumetoka na huyu jamaa. Eh, tumetoka mbali sana na yeye. Eh, unajua saa hii na hii love kuwa 4 years in relationship ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Eh.
Yeah.
So mamu hukuja mostly, nani hutembelea mwingine? Mamu anakujanga ama ni jamani ndiye anaendanga? Yani it's like venye meeting, yani venye mna ni mamu hukuja kwenu sana ama ni nyinyi kwenda kwa mamu sana?
Okay, like unaona tuseme ni sisi ndio tunaendanga kwa mom kumgotea juu mama haishi home, anaishi town yeye pia, si ndio? Sasa sometimes unapata nikienda hata yeye saa zingine anaenda anagotea mom, ya mama anafanya kwa business ingine, tunaenda hapo tunamsalimia. Inakuanga rare mama akuje kwetu kwa nyumba yetu place tunaishi ya.
So saizi mnaishi aje wewe, mam, dad ama mnaishi aje?
Like mom anaishi, si mimi naishi na huyu bwanangu huyu, ya na mom anaishi pia huko na step dad.
Huyu na bwana yako, ehe.
Yeah, sina real dad but niko na step dad.
Uko na stepdad.
Wanaishi na yeye, yeah. Yenye hadi nashangaa anaacha aje bwanake tena anakuja kwa bwanangu. Of which si kitu poa.
Kama ningependa kuuliza your mom, how old is she? Kama mamako ako na kama miaka ngapi?
Okay, mamangu, sahi mamangu ako na 37 years.
37 years.
I'm the first born.
You are the first born.
Yeah.
So we kwenu mam kwenu ni Kisumu?
Yeah, like Dala home ni Siaya County, but mom ni Mkikuyu. Dad ndio ni Mjaka, lakini mom ni Mkikuyu.
Mama ni Mkikuyu, daddy Mkikuyu.
Yeah.
Jamaa wako ni kabila gani?
Huyu bwanangu, yeye ni Mkikuyu pia.
Pia yeye ni Mkikuyu.
Yeah.
If I may ask, kwa hii relationship ni nini kinakuuma sana? Because it's like hawa watu washakulana. Okay, so from there, uamuzi wako ni upi? From this after umepata kila kitu, uamuzi wako ni upi?
Yaani mimi sasa kitu inaniuma sana, like huyu jamaa nimetoka na yeye far. Sahi ni 4 years. Tukianza tulikuwa tunateseka, like unapata tunaishi single room. Unajua tu maisha ya single room venye ni ngumu.
Inakuanga eh.
Tukatoka hapo in fact hiyo time mimi ndio nilikuwa na kazi, yeye hakuwa na kazi, si ndio? Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi, namsaidia, hadi tukahama hapo tukaenda bedsitter. Hivyo hivyo tukienda na yeye. Hadi sikuwa namshow madharau juu niko na kazi na hana. Juu mimi nilikuwa nampenda.
Unampenda.
Of which sijaipata hata akinicheat. Yeah. Sasa hapo ndio tukaendelea, tukaendelea, yeye pia Mungu akambariki akapata kazi.
Akapata kazi. Eh.
Unaona hata hiyo simu ananicheat ni mimi ndio nilimbuyia.
Nilisikia ukisema ulimbuyia kwa birthday yake.
Yeah. So tukadate na huyu jamaa, ikafika sijui tukiwa I don't know 2 years, nikakuwa pregnant. Yeah. Sasa hivyo venye nilishika ball, ilibidi nipewe leave kidogo niache kazi, yeye ndiye afanye kazi.
Kazi.
Siwezi sema pia hapo alikuwa ananitesa, alikuwa ananisaidia, yeah, tukaishi pia na yeye vizuri, nikazaa, nikarudi kazi yenye of which nilikuwa naelekea hiyo time nimekutana na sisi. Yeah. Sasa mimi hapa sikuwa najua naweza kuwa na guts za kunicheat na mamangu. Ananikula huku anakula mamangu surely. Si unaona hiyo si kitu poa.
Na ni kama wamekulana kulana sana cause anamwambia kuna siku tulimeet, siku kuna siku ilikuwa those are hizo ndio vitu walikuwa wanaongea. If I may ask you the question, a very simple question. Kati ya wewe na bwanako, juu hamfanyi kazi same, nani ako na mapato ya juu kwa kazi?
Okay, first tukianza love, mimi nilikuwa napata nini, like nilikuwa na kazi ya kuwa na kazi, si ndio? Nikaacha tena kazi time nilikuwa nimezaa, baadaye tena nikarudi kazi.
Ukarudi kazi.
Of which pesa yenye napata ni nyingi kushinda ya bwanangu. Unapata hadi mimi ndio nalipa rent, yeye maybe pesa yake ni niseme juu mtoi tunapeleka daycare tukienda kazi. Maybe ya kulipa daycare hizo, lakini mostly rent, food, ni mimi ndio nafanyia kila kitu almost.
Kitu.
Na sijai mcheat. Si uliangalia simu yangu kupata hapo na mcheat.
Mimi sikuona ukicheat mahali popote.
Alafu sasa yeye at least angenicheat na mtu mwingine, sio mamangu, na yeye ananicheat na mamangu. Na huyo mamangu ndio sometimes hata back kama nilikuwa niko na ball, ni yeye ndiye alikuwa anatusaidia. Sasa inakuwaje tena anakuja na cheat mamangu na mamangu?
Nini chenye umewahi fanya na huyu jamaa kenye kinaweza fanya uregret ama ukumbuke sana?
Unaona hata hii saa hii nilichora tattoo jina ya huyu jamaa.
Tattoo. Ulichoranga tattoo yake?
Nimechora ni venye iko hapa siwezi waonyesha.
Umechora wapi?
Nimechora huku ndani siwezi onyesha.
Umechora tattoo huku ndani?
Yeah.
Anaonanga tu peke yake.
Yeah.
Anaonanga tu mkifanya hiyo mambo.
Yeah, ni yeye ndiye anaweza ona.
Wapi hapo space utuguzie hata basi juu nini?
Amechora tattoo huku ndani.
Ah, huku naye huwezi ona juu sasa siwezi toa nguo niwaonyeshe.
Ni jina yake umechora tattoo huku ndani.
Yeah, ni jina yake. Sasa
Umechora, kama ningependa kuuliza, unajua huku ndani ni kwingi. Sasa venye mimi nimekaa hivi huku ndani wapi? Unajua unaweza kuwa umechora hapa, hapa, hapa. Huku ndani umechora wapi tattoo?
nimechora tu na hapa, hapo tu.
Yaani na hapo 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 ndio umechora tattoo.
Unaona anataki nini?
Yeah, hapo ndio nimechora.
Tattoo ya jina yake. Anaitwa nani?
Manu.
Umeandika Manu hapo.
Yeah, nimeandika Manu.
My people, how can you go For this far unaandika jina ya Manu hapa.
Manu nafaa nitafute Manu anipee siri man.
Manu atupee siri.
Acha Manu atatupee siri.
Okay, what makes you love this man before?
Okay, kitu ilinifanya nimpende, like tuseme alinipata nikiwa shule, si ndio? I was still too young, eh? Hadi mamangu huyu mwenye sasa namkula saa hii, karibu amshike juu nilikuwa mdogo, si ndio? But yeye alikuwa like hata upate saa zingine nimeenda sleepover kwake, mamangu anifukuze.
Kwa Manu sasa.
Yeah, hiyo ilipata kama bado hatujaanza kuishi. Nikirudi home unapata mamangu anataka kunipiga, like ananiambia tu, "Babe, wewe fanya hivi, rudi tu tukae na wewe."
Na wewe.
Yeah, alikuwa ananisaidia hizo times, yeah.
We, so what do you want after this? Jamaa umesema ameenda na ameenda shughuli, sijui hatujajua ameenda wapi. Hujui, hatuwezi jua ameenda kazini ama hajaenda kazini. Up to this moment umesema uendi kazi kwanza mpaka ujue ukweli, si ni ukweli? So what do you want?
Mi kitu nataka mwite hapa atuambie mbona alikuwa anafanya hii kitu. After hapo tena tuite mama. Aniambie ni ukweli ananifanyia kitu kama hii, mimi msichana wake mwenye amezaa ananicheataje na bwanangu. Mbona afanye kitu kama hii? Ndio maana alikuwa anataka kumshika akimdate. Of which alikuwa anamtaka kama ni nini. Sasa mi nataka like niseme kitambo mamangu alikuwa anataka kushika huyo jamaa juu alikuwa anaona mimi ni mdogo, yeah.
Nani hushika mtu mwingine? Ni mdogo. Alikuwa anamshika aje? Hapo nielewa.
Like anampeleka kwa police station juu like tuna
Oh,
Oh, ni kumshikisha.
date tuna
wakati mlikuwa mna date alikuwa anamshikisha, anampeleka kwa polisi, anafanya hiyo, yani hataki mdate.
yeah, kitu kama hiyo. Sasa nilikuwa nashindwa mbona sasa aturn into anakuja na date huyo bwanangu.
How is your man on bed?
Ako poa.
Mtu ameandikwa bro.
Ako poa. So ni nini kinaweza fanya useme maybe uache huyu mwanaume ama you can just let it go?
Kitu inaweza fanya nisimwache, unaona ni cute guy. I love the skin color. Mtoto pia amenipea mtoto mhasi.
Hiyo ndo ilifanya umpenda ama mpaka saa hii unampenda juu ya hiyo? Cause there's a,
Okay, kitu ilifanya pia nimpende, unajua love hainanga reason. Eh? Ingekuwa reason kwa love sahi hatungekuwa tunapendana. Yeah, mi nimempenda tu unconditionally. Sina reason. Yeah. He's fine for me all the time.
He's fine for you all the time. And after this happened, is he still fine to you?
Yeah. But saa hii kitu amefanya naye haijanifurahisha. Mamangu, ingekuwa ni mtu mwingine haki ningemforgive, lakini sasa mamangu mzazi. Hata sasa watu wakikuwa wanasikia ati amelala na mamangu amkule tena kuja kule msichana wake. Eh? Si unaona hiyo bond sasa?
Sasa anawakulanga sasa.
Ai.
Sasa si anawakulanga.
Sikuwa najua lakini sasa nishajua. Si unaona sasa hiyo kitu
Ama iko aje na Mova? Si anawakulanga. Sasa wewe ndio umejua sasa na mnakuliwa mkiwa wote.
sasa shida si kuanga najua, unajua. Sasa saa hii nimejua. Sasa hiyo kitu like itakuwa inanihaunt sana. Yeah.
Huyu mama is she your real mom? Juu umesema ni Mkikuyu. Ni mama yako mwenyewe ama
She's my real mom. Yeah.
she's your real mom?
Hadi mimi ndio firstborn wake. Yeah. She's my real mom.
Okay, my people, me, I don't have much to say because she's the one here mwenye atatuelezea. I normally give my client just to tell one thing. Nataka tu take this time, kama bwanaka atakuja hapa ama hatakuja, umwambie one word pale kwa kamera, then pia uambie mamako kitu pale kwa kamera. Sasa ndo tu, maybe nikirudi hapa tuchukue simu tutafute bwanako tuone kama atarudi, akikosekana basi tutafute na mama yako. It's your time. Take 1 minute uambie baba bwanako na pia uambie mamako. You can just take this as a microphone.
Okay, mi kitu naweza ambia bwanangu, nilikuwa nakupenda sana but hiyo kitu umefanya, hujafanya kitu poa. It's not good by the way. Eh? Na haitakuwa rahisi nikuforgive. Eh? Sijui hata nitafanya aje. Hata sijui nitapeleka wapi mtoto wako. Juu mi sioni hata kama tutarudi na wewe kwa nyumba. Eh? Alafu mamangu pia hujafanya kitu poa kwa msichana wako. Unakubali aje bwanangu anakukula, eh? Na hizi time zote umekuwa umenyamaza, unaniambia unanipenda, mara o mara o. Hadi saa zingine napeleka hadi mtoto wangu kwako, anakaa huko even a week. Kai, sasa mbona unifanyie hivi mum, surely?
Kama ningependa kuuliza before tuko huyu jamaa wako. Huyu jamaa amelalia nje siku moja. Akakwambia maybe kuna kazi ya nje ama kuna shughuli za nje.
Okay, unaona hapo kulala nje, amewahi lala nje akiniambia maybe amepeleka beshte yake nini, niseme aje, matanga ya hizo.
Matanga nini? Na wewe una confirm unajua anaendanga kulala nje kwa matanga.
Mi najua tu maybe anaenda kwa I don't confirm.
Wewe unajuanga anaenda but haujui kwenye ameenda.
Yeah.
Aya, another question. Mom na daddy wanakaa pamoja ama maybe baby mzaa ako nje shughuli zake na mama ako?
Okay, si nimekwambia ni my stepdad. Sasa ya waishi na mom.
Hawaishi na mom.
Sasa ni mtu mwingine hata akikuja anakuja once kwa nyumba ya mam, anarudi, yeah, hivyo.
My people, my people, my people. Tuseme kutoka hapo kwa kwenu kwenye unakaa bwanako hadi kwa mamako ni distance kama mtu akitumia gari anaweza lipa pesa ngapi?
Kutoka mahali na stay na bwana si mbali sana, but ni kitu niseme ukitumia gari ni kitu 100 bob.
Yaani ni mbali ama ni karibu tu? 100 bob.
Yeah.
So my people, mimi sina lingine cause this is the time that we just want to call the man. Tuone kama atapatikana, asipopatikana basi tuangalie mama akuje, tuone venye iko. Tutusaidie na namba yake tumpigie tuone kama atakuja. Mova, tusaidie na ile simu ndogo man. Tuandike tu namba yake hapa. Hey, lakini madam, yani the way you look beautiful, the way you have nyash, the way you are a black beauty.
The way she's nyashi.
Yani majamaa wanatakanga nini? Hata tukirekodi Mpizi Taikuni alikuwa amemezea huyu dem sana, akaanza kusema mwambie apinduke.
Very nyashi.
Hakuwa Mova, wacha niseme ukweli. Let me tell you my people. Si Mova ndiye aliambia huyu dem apinduke, Mpizi ndiye alisema akasema.
Sasa unajua
Amekatwa katwa huko nyuma proper.
Sasa sijui shida ni nini, sijui mbona ni
lazima fans waone nini bro?
Mbona ana cheat?
Lazima fans waone. Naona
Mova ni si mwana ama si mtu ndugu yangu? Si mwana. Let's see if jamaa ata show up, si ndio? Wacha nijue venye ndamtrick.
sawa.
Yeah, acha nijue venye ndamtrick. I normally use bad language.
Hamna kitu kufanya.
But by the way, it really hurts. Usijaribu kuambia mamako kwanza, sawa? Wewe kanyagia ujifanye tu mjinga.
Hataki kushika simu. Unajua saa hii anaogopa hawezi shika simu.
But ni new number ama hizi pia shika new number.
Saa hii anajua tu, si unajua anajua amefanya makosa, hata sijui ameenda wapi ndio ajua.
The man is not picking my call. Ama amejua ni sisi our people. He's not picking my call.
Achukue simu.
Mimi nashindwa, jamaa achukui simu.
Piga tena, mpigie tena. Hadi achukue.
Jamaa achukui simu. Shida iko wapi? Madam, kama umetupea namba yenye sio yake.
Ni yake. Si unajua saa hii hataki kushika simu.
Jamaa ashiki simu. Mova, kuna wengine wanakuja huko wamulike kamera watu waone kidogo kama tusanitize yao. Tukimaliza hawa uende uongee na wao. There is another people are coming there, lakini hatuwezi fanya something called multitask. Tuko nifahamia tu namba tuone. Tuwezi fanya kile tuanga multitask, lakini mnawaona?
Shonewa viatu.
Kituo utashonewa kiatu.
Kito ushonewe kiatu Kito.
Kiatu yangu haijararuka. Jambo. Ako namba mbili. Why is it that he is not picking the call? Kama amejua kila kitu kinaendelea.
Hebu nisaidie hii simu ya nani?
Ashike simu. Mova, jaribu kumpigia ukiwa huko, akishika mtanirudishia. Jaribu tu kumpigia mkiwa huko.
Tapiga tu, jaribu kupiga piga.
Sasa madam, jaribu kumpigia mkiwa huko ndo watu wa madam. Sasa what are your plans? If mama atakuja apingane ama akubali, what are your plans?
Sasa hizi pinga juu ni messages pekee.
So what are your plans or what are your decisions?
Decision yangu ni siwezi ishi na yeye.
Ongeza sauti kidogo.
Siwezi ishi na yeye tena na ashakula mamangu. Unaona hiyo si kitu poa. Yeah. Si poa.
Yeah, my people, it really hurts for what is happening or for what is going on here. Because pia sisi, we normally just do it. So Mova mwezi niambie huku sijafungia nani? Yeye amechora tattoo huku nami sijafungia nini na. Sasa madam, mimi sina ubaya. Mova hiyo simu haingii bado. Jaribu akishika mniambie. So, Mpizi hajashika bado, piga tuone Bado achukui?
Bado achukue.
Ama tumpigie Ama tumpigie off the camera alafu tuone itakuwaje.
Jaribu tena.
Hebu mjaribu tu, maybe unajua saa hii ana feel
Mi si napiga na simu one.
Tumjaribu, mjaribu tu mara ya mwisho.
wivu sana.
Kama ashiki basi we roll out, tumpigie off the cameras.
Ashiki simu.
Tukimpata basi tutawaletea udaku.
Oh, ndio hiyo.
Ameshika. Hello. Ni aje bro? Ah, najua hujanijua. Mimi naitwa Kito. The guy tumepatana na wewe pale ndio scenario ikapatikana. Bro, iko hivi, mimi sipendi kukosea watu na cause we are all human beings na mimi sipendi kukosea mtu. So mi ningependa hii mambo kuliko ifike mbali, mi I was requesting that maybe ukuje tuongeleshane mimi na wewe to sort kuliko ifike mbali na ikuje maybe kuletee shida. So if you can come in na wewe tujuu, mimi kama hautakuja itabidi nimeupload hii video. So you better come tuongeleshane ndo nisiweke hii video. Usipokuja mimi ndaweka hii video. Ndaiweka tu kwa mtandao. Yaani ndai upload YouTube. Si nilikuwa nimekuambia mimi weka video YouTube. Wewe kuja venye hiyo mambo ilikuwa hivyo, hiyo njia venye mliingia hivyo upande hivi, utakuja uone kuna building hii building imeandikwa je? Ama haina jina wewe?
Sio corridor inatokea hapa penye waliingilia. Hiyo corridor kuingilia.
Basi wewe rudi tu nyuma venye ulienda hivyo, venye ulikasirika, rudi nyuma, ukikuja ufike utaona building fulani ya grey hivi, urudi on your huku ni left ama ni right?
Left.
Hapa ni left.
Urudi on your left, sawa? Sawa bro, harakisha basi tumalizane. My madam, do you have anything to say pale kwa kamera?
Sina kitu ya kusema, acha akuje kwanza ndio tusikie anasema nini ndio niongee. Juu mimi nimekasirika vibaya sana.
Umekasirika vibaya sana. Hata ukimpata saizi unaweza mpiga vibaya sana.
Kasirika vibaya sana.
My people, mimi sina anything ya kusema. And if you have anything to comment, please comment down there at Kito Smart KE TV na tutajua mambo itakuwa namna gani. Remember that we are going to open another channel called Reality Spark Media. So now we are going to come up with a Reality Spark Media, the channel that will be hosting different people. Tutakuanga na the channel will be managed by Moffat. Moffat ndiye atakuwa na manage hiyo channel, kuuliza watu maswali, then hadi mtu akitoka hapa ni Moffat atakuwa anauliza huyo maswali. The channel called Reality Spark Media, na itakuanga na lives na itakuanga na kila kitu na maprank zenye mlikuwa mnasema. My people, mimi sina lingine other than maybe kuambia tupatane huyo jamaa akifika.